Shem,
Sijamaliza. Nimemleta Haisam na kuja kuwaona tu, lakini mimi sina muda mrefu wa kukaa hapa, na kile nilichokiona itanilazimu nimwambie kaka yangu. Na liwe wazi, Haisam ni mkaaji hapa na ni mtoto wa nyumba hii. Pia mimi sio mkaaji hapa, na ukae ulitambue hilo. Na biashara zangu mimi nahitaji kuwahi, na nitaondoka muda sio mrefu, na sitaki kusikia au kuona hichi kitu kinajirudia tena au kutokea. Iwe mwanzo mwisho.
Ah, oh, oh. Migogoro ya kifamilia inauma kila pembe, neno lisio na haki limefunga kinywa changu kwenye mapenzi yaliyopotea. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kusumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kusumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Sasa kuna maana nini? Simbila. Sasa mbona kaa kimya mimi nakuuliza lakini jamani. Sasa kuna mashida gani huko? Eh. Yamekuta pa nini?
Wewe si unauliza unakutwa na nini huko?
Kwani hizo pesa mmetoa wapi?
Hey. Acha kabisa Nsimbila. Hii hela hii unaiona kabisa hii hela hii. Hey. Kuna ni mtu kabisa limedondosha pochi. Nikaliokotea likaniambia shukrani, chukua hii hapa kijana. Hey, wewe acha kabisa iko 13. Moja, mbili, kaza. Hey. Masuala ya ajabu wewe.
Hiyo pesa sio ya kwenu.
Unasema nini?
Kivipi?
Mtaa mzima unazungumza. Kuna mtu amepoteza pesa yake na mtu aliochukua pochi ni mtu anayekaa mtaa huu.
Ili yongo bana mke wangu usilisikiza hata kidogo hili.
Chala. Eh?
Hii, wewe. Simbila. Hii. Mke wangu. Wewe usimsikize Nsimbila. Sio kaisha tuibia na kahela. Mimi sijamuibia mtu, ile pesa nimepewa na mtu kabisa. Sasa ona sasa kama ingelikuwa yeye amempelekea amempata wapi sasa huyo mtu?
Ama kweli siku mbaya ni siku mbaya tu mume wangu. Yaani kwa furaha ambayo tumepata leo kidogo, yani kidogo tu, tayari shaingiwa na fitna tayari. Mkosi huo.
Basi mke wangu naomba unisamehe mimi. Sawa? Lakini basi tuendeleze jambo letu kidogo, tufurahi kidogo. Eh?
Kwa furaha gani nilionayo
Napunguza machungu mke wangu.
na hii njaa nilionayo?
Kidogo kidogo tu.
Siwezi.
Yaani mke wangu naungana na linsimbia kabisa na roho mbaya sana linsimbia, naona nataka kuona roho kama la hivyo hivyo. Nihurumie basi cheti.
Niache bwana, siwezi.
Nadhani tumeelewana. Na haya ndiyo niliyoyataka kuyasema.
Nyie mnamwangalia nani hivyo? Tokeni. Nendeni chumbani kwenu huko.
Kashinde, unajua ni mara ngapi?
Tinti, tafadhali, tafadhali, leo sio siku.
Kila siku sio siku, kila usiku sio wakati. Basi ni lini sasa niambie? Nimevumilia kimya, nimevumilia baridi, nimevumilia kuwa mgeni kila siku kitandani kwangu.
Wewe tafadhali, naomba usianze tena. Nadhani umenielewa.
Hapana! Leo naanza kwa sababu mimi si mjinga. Kila nikikukaribia unageuka. Kila nikijaribu kuzungumza unakasirika, unaondoka. Unadhani mimi sioni?
Hapana. Chuda hapaswi kumwambia kaka yake. Lazima nifanye kitu. Haya mambo yanatakiwa yapite kimya kimya.
Shuda ana moyo wa huruma, akiona machozi lazima atasita.
Unajua tatizo, wewe unanipa pressure.
Pressure? Au kuna kitu unanificha? Niambie ukweli Kashinde. Je, kuna tatizo? Au unafanya nijilaumu bure?
Sijui nifanye nini.
Fanya kitu kimoja tu. Niambie ukweli.
Sio rahisi kuzungumza ukweli.
Lakini ni rahisi kuniacha mimi gizani. Ni rahisi kunifanya mimi nihisi si mwanamke. Kama kuna tatizo, ningependa nijue. Labda ningeweza kukusaidia. Lakini unaponificha inaniumiza zaidi. Nisikilize Kashinde. Sitaki kubaki na siri tena. Ama unifungulie moyo wako au nitafute ukweli peke yangu.
Kimya kinazungumuza usiku, moyo umebeba mizigo mingi. Maisha yangu yamekuwa fumbo, sijui nimpe nani siri ya moyo wangu. Nilimwamini bila mashaka, lakini ukweli alinijeruhi.
Nitamfanya anione kama mimi ndo mhanga. Akinihurumia tu hataweza kumwambia mume wangu. Hapa ni lazima nimzuie.
Halo, halo.
Vipi hao hapo? Hali ya maisha ikoje baada ya kuja mjini?
Hali ya huku nzuri, tunaendelea vizuri, bado tuna furaha.
Asante sana, nataka nikupe taarifa.
Naam.
Ule mpango tayari mambo yashaanza kunoga. Na ninapozungumza na wewe hivi, kesho tutaelekea huko kijijini kumalizana naye kabisa.
Sawa sawa sawa. Sawa, mimi nitasubiri taarifa yako.
Mchezo wetu unaelekea mwisho.
Ndio.
Iwe kesho au kesho kutwa tutaongea.
Sawa sawa sawa.
Mchezo wetu unaelekea mwisho. Nikirudi iwe kesho au kesho kutwa tutaonana, tutaelekezana.
Sawa sawa, nitasubiri taarifa yako. Haya, nawe pia. Haya.
Ina maana mke wangu amegoma hata kunipikia chakula.
Kwa furaha ipi ambayo unanipa mpaka mimi nikupikie chakula? Daktari, unataka kuniambia nini? Kashinde.
Hapana, ni kazi tu. Huyu anasimamia miradi yangu kazini. Si unamjua bosi wangu alivyo tena.
Saa 3 usiku. Daktari wa mradi. Kashinde.
Halafu usitafsiri kila kitu vibaya. Ndio maana sipendi maswali mengi mimi.
Si maswali mengi. Ni hofu. Ni mwanamke anayeona mume wake anapotea mikononi mwake. Kama hakuna kitu, kwa nini unaogopa kuniangalia usoni?
Kwa sababu umenichosha. Kila kitu kwako wewe ni tatizo. Kila kimya changu kwako wewe ni kosa.
Kwa hiyo mimi ndo tatizo, si ndio?
Ndio. Kwa sababu unanifanya nijione sifai. Na kila nikikaa kimya unataka maelezo.
Kimya kinazungumuza usiku, moyo umebeba mizigo mingi. Maisha yangu yamekuwa fumbo, sijui nimpe nani siri ya moyo wangu.
Nilitaka uniambie ukweli,
Nilimwamini bila mashaka, kweli jeruhi.
lakini umechagua kuniambia tena uongo mwingine.
Ndio unamaanisha nini?
Uongo sio lazima uwe wa maneno. Wakati mwingine ni macho yanayokwepa.
Ah, oh, oh. Migogoro ya kifamilia inauma kila pembe. Neno lisio na haki nimefunga kinywa changu. Hivi una mateso kwenye mapenzi yaliyopotea. Je, ni nini kinachobaki zaidi ya mateso na huzuni? Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Je, usaliti wa karibu, maneno ya kisiri, mauaji ya matumaini moyoni mwangu mimi, migogoro na mateso kila siku inavuma. Nimejifunza kuishi na maumivu ya siri, ya siri, ya siri. Oh, lakini bado moyo unajua kuna mwanga ndani ya kiza, japo wivu unapanda, ingawa furaha ndogo itashinda. Siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.